Coca-Cola na hivi kamebeba mimba ya temu, shingo imekakoma, mapua yamevimba, kichwa pongolo, nywele zimeanzia huku, yani mambo ni mengi. Eti na kenye kanafungua mdomo eti kananizungumzia mimi. Nilikuwepo mlipokuwa mnanyonyana huko na Samiri huko. Maana yake nimepewa mic na bujubuju. Nimepewa mic kanyaga. Hiyo mic inasema ongeza sauti kidogo. The audacity ya Hanna Benta uliokuwa nayo wewe. Alikutuma eti nikilala nikiamka na kuwaza wewe. Na kuwaza wewe mwanamke mfupi wewe, na kuwaza kitu gani? Mimi napenda mwanamke ambaye nasimama naye kitu simama, nikimkisi na nikisi, sio niinamishe kichwa. Sio niinamishe kichwa kama naenda kwa mganga kitui. Ka kitu nikafupi hata nikikunyanyua. Hata nikikunyanyua mambo ni mengi. Unaweza ukapasua hata rooftop ukaipasua, nikakuunganisha na feni huko juu. Aliyekuambia ubebe mimba ya Zonto ni nani? Unaenda kutoa mimba za watu. Nilikutuma. Majira tunazungumziaga mambo ambayo umetuletea hapa kwa internet. Mkileta chai zenu hapa tutazizungumzia. Hakuna namna. Mutakaa kimya, then si tukae kimya. Kama chai imekuja tutakunywa. Sasa mambo ya kuanza kunitusi unanitusi
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
sana. Poleni, poleni sana. Abujubuju poleni sana. Asante sana. Asante, asante. Makofi yako wapi? Niingie hapa. Kwa wale wote analyzation ambazo zimefanyika leo, wengine wakipiga makelele, mahaters wakiongea, najua mko hapa. Wale maanalizer wa asubuhi, vichwa kama makundu ya jogoo, mlikuwa mkisema hao Bosskhan ni fyetu. Ni kweli mimi ni fyetu kama unavyoniona yani. Mimi ni fyetu kama akili yako inakutuma mimi ni fyetu. Mimi ni nani nibishe? Mimi ni nani nikubishie wewe ambao umeniita mimi ni fyetu? Mimi ni nani ambao platform ni ya kwangu na majirani? Unanipangia cha kuongea au cha kuuliza? Yaani unanipangia nini niongee nini niache? Kama unajisikia uchungu my friend, jipige risasi. Unajua anko yuko hapa. Ule anko bado yuko hapa. So nimesahau kumblock. So naogopa hata kukanyaga kisawasawa yani. Naogopa kufunguka. Ule anko yangu bado yuko kwa hii, alinifollow bado yuko hapa. Nina haki ya kufanya nachojisikia. Kila mmoja ana platform yake. Na kama una platform yako, una haki ya kufanya chochote unachojisikia kufanya. Umenielewa? Sasa basi, ambao mmesema oh fyetu sijui anauliza hivi, anataka iende hivi. Yes, nataka iende navyotaka mimi na sio unavyotaka wewe. Hapa ni kwangu. Kansa ya ubongo wa head. Nitakuja kuwakanyaga nyinyi, msione nimekaa kimya. Mimi siku hizi nimetulia zangu yani. Mnajaribu kunichokonoa chokonoa. Eti mbona namuuliza hivi? Ulitaka nimuulize bwanako aliachwa na mama yako? Nakuuliza wewe. Wewe analyze kichwa mbovu wewe. Eti mbona namuuliza hivi? Rishikamunge anataka kuongea hivi, anamwambia hivi. Yes. I do what I do. Hiyo ni kizungu. Nafanya ninachokifanya yani. Kinachonipa raha, kinachonipa starehe yani. Hautaki kusikia jidinye mkundu. Wewe unipende na bado unanisikiliza. Yaani wewe unipendi na bado unaendelea kusikiliza chai zangu. Next, nenda next haraka sana. Kama hupendi unachokisikia, pilipili usioila ya kuwashia nini jirani? Hutaki kunisikiliza. Wachana mimi, wachana hiyo voice, yani acha kusikiliza hiyo chai. Tafuta chai nyingine. Nyinyi ndio mnaitwa fans on denial kizungu. Ukisikia fans on denial ndio nyinyi. Kutaka mnataka, kunyamba mnanyamba, lakini kuharisha mmekukosa yani. Yaani wewe anko yangu huko hapa.
Papa, hebu ondoka hapa bwana. Unajua saizi ningekuwa nakanyaga na nakanyaga watu vizuri kisawasawa, lakini familia zangu watu wazima wako hapa kwa hii internet wamenifollow. So nashindwa kufocus. Nashindwa kufocus. Majirani, kama uko hapa haupendi kunisikiliza, hautaki kufuatilia, si unaondoka tu unaenda next. Lakini bado unanitusi, hutaki kunisikia, unakanyaga. My friend, mimi sina muda wa mtu hapa. Sina muda wa kupigana vita na mtu. Si kawaida ya simba kupigana na mbwa anaobweka. Nimewazidi na mbali. Hilo mkubali. Makofi kwangu tafadhali. Mbali. So nikiwaangalia naona kama kinembe ya siafu kwa umbali yani. So, ukiona humpendi mtu, trust me, huwezi msikiliza, unatokaga ukikimbia haraka haraka ukiendaga. Na nikiwaambia napendwa hamtaki kusikia. Kipenzi cha watu ndio mimi. Either you like it or not. Hiyo ni kizungu pia. Upende usipende, baba lao kipenzi cha watu, niko hapa. Kipenzi cha warembo wote duniani, niko hapa. Sibanduki leo wala kesho. Sibanduki leo wala kesho. I'm here to stay. Hiyo ni kizungu, kama uelewi nakwambia niko hapa, sibanduki. Makofi kwangu. Unakuja kunipangia pumzi. Mbona hapa na kisauti chako tafikiri ni kuku kapanda baskeli. Mbona hapa anazungumza hivi? Na kwa mimi yote napata FYP. Nilikuwa busy na familia yangu, naangalia watoto wangu. Na kuta FYP kijito, watu wenyewe hata hawaonekanagi, wamejificha. Wamejificha utafikiri ni kinembe ya siafa. Hawataki kuonekana sura zao kwa sababu wakija kwa kamera hapa tuna uwezo wa kutoroka. Ni sawa sawa umeona uchi wa chawa. Uchi wa chawa majirani. Wakileta sura zao hapa tuwatambue, kuwaona tu wafungue kamera. Ni sawa sawa umeona uchi wa chawa. No, sina muda wenu. Na we uncle, imagine yeah, tangu February rafiki yangu, we ambao umenitumia WhatsApp, imagine from February mpaka sasa hivi yani. Ndio ujue hapa kuna tatizo liko hapa. Nimekujibu ambao umenitumia message kwa WhatsApp. So, kipenzi cha watu niko hapa. Upende usipende. Na hapa ndo kwa una chai. Iwe ni chai ya moto. Nani huyu? Ngoja, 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 kuna mtu. Iwe ni chai moto, iwe ni kahawa, iwe ni baridi, utajua mwenyewe. Chai ni chai. Chai haina rafiki, haina jamaa. Chai haina mama wala baba. Chai ikimwagika imemwagika. First of all, ile kesi ambayo kizungu nayo. First of mtakoma, mtakoma. Niitieni hapa. Niitieni watu wafuatao haraka sana. Anaitwa nani? Shiki. Nimeona umeranti sana. Shiki, niitieni Shiki. Niitieni Rishkamunge. Niitieni Joseph. Niitieni nani mwingine? Nani mwingine hapa? Huyo sitaki pita kiwe iwe baki huko huko. Umesikia? We pita TWDC kuja hapa pia. Pita kiwe kaa chini. Nyinyi wote nitakukanyaga kidogo, lazima nikuingize sindano. Maana unajua wewe mtu asipokuambia unahisi kwamba mambo hayaendi vizuri. Nani mwingine? Niitieni hao, niitie hao wote wakuje hapa haraka sana kabla hatujaanza yani. Mambo ni mengi. Keti hapana, Keti hahusiki na chochote hapo. Mumwache msichana watu apumzike. Ametoka kwenye bullying. Majirani naumwa. Unaumwa kitu gani? Unaumwa au mimi ndo naumwa? Sija kuelewa, funguka. Hannabentta na wewe. Nimesikia eti umenitusi. Hana. Hana.
Mimi kama kipenzi cha watu nakuambia, kipenzi cha warembo nakuambia hivi, hana hata uzungumze kitu gani, hata unichafue kiasi gani, mimi niko hapa. Hakuna cha Mkenya wala Mtanzania hapa wala Mzimbabwe. Umenielewa? Hautokuwa unaenda kutanua mkundu wako juu, Samiri akupee mimba, mwisho wa siku mtuletee drama zenu hapa. Mimi kama baba lao nikija kuziongelea drama zenu, tunaanza kunitusi. Nani alikuambia upanue? Katu kafupi kameka kama emoji ya Z. Utafikiri ni mavi ya asubuhi. Anko, toka kwa hii live haraka sana. Unanizuia kufunguka. Kameka kama chupa ya Coca-Cola. Na hivi kamebeba mimba ya temu. Shingo imekakoma, mapua yamevimba, kichwa pongolo, nywele zimeanzia huku, yani mambo ni mengi. Eti na kenye kanafungua mdomo eti kananizungumzia mimi. Nilikuwepo mlipokuwa mnanyonyana huko na Samiri huko. Maana yake nimepewa mic na bujubuju. Nimepewa mic kanyaga. Hiyo mic inasema ongeza sauti kidogo. The audacity ya Nabenta uliokuwa nayo wewe. Alikutuma eti nikilala nikiamka na kuwaza wewe. Na kuwaza wewe mwanamke mfupi wewe, na kuwaza kitu gani? Mimi napenda mwanamke ambaye nasimama naye kitu simama, nikimkisi na nikisi, sio niinamishe kichwa. Sio niinamishe kichwa kama naenda kwa mganga kitui. Ka kitu nikafupi hata nikikunyanyua. Hata nikikunyanyua mambo ni mengi. Unaweza ukapasua hata rooftop ukaipasua, nikakuunganisha na feni huko juu. Aliyekuambia ubebe mimba ya Zonto ni nani? Unaenda kutoa mimba za watu. Nilikutuma. Majira tunazungumziaga mambo ambayo umetuletea hapa kwa internet. Mkileta chai zenu hapa tutazizungumzia. Hakuna namna. Mutakaa kimya, then si tukae kimya. Kama chai imekuja tutakunywa. Sasa mambo ya kuanza kunitusi, unanitukana, sikujibu na kujibu na mambo ambayo mmetuletea hapa. Ambile kilimo mkora. Saa 8 usiku unashindwa kupumzisha tumbo, unaenda kwa Obi na kupima mimba live, kuprove a point. Kizungu hiyo. Una kuprove a point kwa Obi na saa 8 usiku, saa 9. Ulishindwa kulala wewe. Wewe Ulundi, ulishindwa kwenda kulala upumzishe tumbo. Maana mimba ya miezi 4 sio mchezo. Unatakiwa ulale upande wa kushoto, upande wa kulia. Utakuja kusababisha mtoto anavimba kichwa. Usiku wa manane una depression na kusumbua sijui. Tulikuoni hapa, tukakwambia wacha, haujasikia, wacha hujasikia. Sasa tumegundua na mchezo ambao mnatuchezea. Tumegundua mchezo ambao mnatuchezea. Kumbe mnatafuta sympathy. Wewe na huyo Samiri wako huyo. Wote mnatafuta sympathy. Tumpige vita Samiri, tumuone sio mtu wa maana. Tumuone Samiri ni mtu wa ajabu. Then mrembo kikojozi wewe tukuingilie upande wako. Tuanze kukutetea, kukupigania vita. Kumanyoko hii ulipokuwa unakunywa unapata utamu tulikuwepo. Ulipokuwa unapasua, unakojoa, unapasua masufuria tulikuwepo. Si tulikuwa chini ya maji tukisikia tu namna unamwaga. Kulikuwa unamwaga mrembo kikojozi, unamwaga unapasua sufuria. Daddy, daddy, daddy. Mwingine ni my woman, pepi pepi, pepi pepi pepi. Najiuliza huyu ni nini? Which is which? Which is which? Huyu ni pepi pepi. Mwingine my gumani gumani, gumani where? Au ni human wear, si human hair. Unajua mnatuchanganya hapa. Tangu ulipokuja ukazungumzia kuhusu familia yangu, ukadai wewe anao unajua nachozungumzia. Ukasema mimi nilikula, eti nilitoa kafara mke wangu na watoto nikala. Kwa mdomo wako. Hakuna siku chai yako itatoka nishindwe kukuandama. Mpaka siku utagongesha matiti kwa ukuta, ukuje hapa useme I'm sorry. Umenielewa wewe mrembo kikojozi? You have to listen to yourself.
Dubai mtajua wenyewe. Unatakiwa ugongeshe matiti kwa ukuta pa. Ukishagongesha unakuja unaniambia baba lao kipenzi cha watu, haya maneno yaishe. Nilikukosea, uone kama si focus. Uliwahi kuona na kuaddress hata chai zako silikuwa naziruka? Unafikiri sina mambo ya kuzungumza? Emu uliza watu wako wa karibu watakueleza. Hata hapa nilipo hapa nina vitu vyako vya kuongea, but naheshimu watu. Naheshimu watu. Kuna watu na waheshimu hapo. So don't try me. Kwa hiyo ni kizungu nimezungumza. Don't try me. I'm gonna show you pepe. Nitakuonyesha pilipili kilichomwingiza. Mtanielewa. Mnalo leo kazi mnayo leo. Utafikiri leo ni Trump ameongeza chumvi. So Hanna Benta, chai uliitaka wewe, wacha tuendelee kunywa. Na chai hai expire. Hakuna chai na kwa expire date hapa. Hata iwe ina miaka 10, miaka 20, chai ni chai. Sasa umekaa kama marehemu mtarajiwa na ufupi wako kama mwizi, umejikunja kama kuku wa boila, umekaa usiku wa manane kulala haulali, unahangaika mara uwashe gari hivi usiku wa manane, ukienda ukagongesha gari tumbo ikapasuka, utaambia nini watu na mimba yetu umebeba? Utaambia nini watu na hiyo mimba umebeba unaihangaisha saa 9 usiku? Unaenda huko kwa Obina, una undugu na Kobe wewe? Kwa Obina ulifuata kitu gani? Na kama unajua kabisa hutofanya interview, si ungechukua simu kamwambia Obina sitokuja leo? Muuaji mkubwa, unatoa mtoto na mtu wa mtoto pia ni muuaji. Alafu mje kuniambia kuna standard ya Cindy na standard ya huyu hapa. Ni at least Cindy mara 100 kuliko huyo mwingine ambilikimo huyu. Tuseme tu ukweli, hivi angengonge usiku sangechukua tu simu akamwambia Obina siji, kana washa gari hako kwenye kona hako kidogo, mgonge hata mwitika mvunje mguu. Ni basi tu mwiti Mungu ameamua kumwepusha. Mwiti ananiambia baba lao huyu mwanamke ni mwenda wazimu. Nikamwambia ni mimba inamsumbua huyu. Si kidogo mgonge mwiti usiku wewe. Na ungemgonga mwiti ukamvunja miguu na hapa macho hana, ungetueleza wewe. Ungetueleza Chai Master unampeleka wapi? Ungenieleza Mwiti unampeleka wapi? Na bado tunamhitaji katika hii dunia. Umeleta vipimo mwingi. Samiri pia nitakukujia muda si mrefu, usichelewe. Pia nitakukujia. Kwa sababu nimeona ushahidi kwamba unaenda Kenya na utafia kwa Hanna Benta. Hapa mnajifanya mnapigana social media. Huyu anadai mimba, huyu anadai mimba hana. Kumbe chini ya maji mnazungumza na kesho kutwa mwezi huu wa 7 utakuwa Kenya. Which is which? Mpaka mna reform wanawake wapya, unatuletea mwanamke mpya kwa haki wanawake pia. Kwa hao soko ni chafu. Hao soko ni chafu. Baada ya mwanamke kuona mambo yaliyofanyika, na bado kuna mwanamke mwingine pia kaingia kwenye box. Na huyu mwanamke yuko hapa pa TikTok. Yawa. So kinachoendelea between Hanna Benta na mwenzake Samiri ni mboka. Mwezi huu haitofika mpaka tarehe 20. 20th ya huu mwezi haitofika Samiri hajakanyaga nani. Mtamwona na Hanna Benta hapa hapa. Nimejionea chati mwenyewe. Ndio maana kwamba vitu vingine sitaki kuzungumza sababu ni aibu. Ni aibu. Eni nileteni English Kamungi hapa na shida na yeye haraka sana. Na msimpige mawe mpaka kieleweke. Kuna kitu nataka kusikia. Upande wa ule kijana ambaye sasa ngoja nirudi kwenye mudi ya kawaida nitoke kwa huyu Hanna Benta Mbilikimo Mkora aka Mrembo Kikojozi. DJ Woto Woto niingize kwenye mudi tu focus sasa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.